Chama walimu tulitengeneza ni chombo cha kutusaidia. Tuliona shilingi 5,000 itatusaidia kubakiwa na arubaki, lakini matokeo yake tumetengeneza chama cha waporaji, na ndio maana niko hapa. Nikisema waporaji, hakuna cha mapato na matumizi, hayasomi. Lakini nilijaribu kumshauri kwamba aweze kulifuatilia hili, hakuna. Sana sana kilichotawala ni ukabila. Nikisema ukabila nieleweke. Mwenyekiti ni Muha, makamu mwenyekiti ni Muha, mtunza hazina mkuu nani, katibu mkuu ni Muha, makamu katibu ni Muha, mtunza hazina ni Muha. Na cha kushangaza huyu ni mstaafu sasa. Alistaafu kazi ya ualimu tena kwa hiari, lakini bado ameajiriwa kwenye chama hiki. Akitaka kugombea mwingine, basi anaanza kutengenezewa vizingiti na hata kusingiziwa kesi. Nasema kusingiziwa kesi, nina ushahidi wa kutosha. Katibu wangu Nyamhule aliwahi kusingiziwa kesi tena rundo nyingi tu baada ya kugombea umakamu mwenyekiti wa chama hiki kitaifa. Na hii inauma. Ina maana kama kingekuwa ni chama cha Waha,
Badala ya kuwalaumu wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya kuwa wanadhoofisha CHAKUHAWATA, nimkumbushe kuwa yeye mpaka sasa ndiye anayedhoofisha hiki chama kwa sababu yeye ni sehemu ya mwajiri. Mwenyekiti taifa kwa nafasi yake yeye ni mkuu wa shule, lakini waraka wa mkuu wa utumishi wa umma wa tarehe 1 mwezi wa 4 wa mwaka 2013 umeeleza wazi kuwa viongozi wote waandamizi, viongozi wote ambao ni wawakilishi wa waajiri hawaruhusiwi kujiunga na vyama vya wafanyakazi kwa sababu wao ni sehemu ya mwajiri. Swala ambalo linarudisha nyuma chama chetu ni pamoja na chama chetu kuwa na wastaafu wengi. Katika akili ya kawaida unapotaja mstaafu, manake ni mtu ambaye utumishi wake ulishakoma. Sasa unapoenda kumchukua mstaafu, unaenda kumfanya kuwa kiongozi mwandamizi wa chama. Kwanza huyu mstaafu anapata wapi ujasiri wa kwenda kuongea na mkurugenzi? Anapata wapi ujasiri wa kwenda wizarani kuongea na makatibu wa wizara wakati yeye utumishi wake ulishakoma? Hilo jambo linaturudisha nyuma. Mfano, katibu mkuu taifa wa chama cha kulinda na kutetea haki za walimu Tanzania, huyu bwana alistaafu mwezi wa 6 mwaka 2022 na uchaguzi ndani ya chama ulifanyika mwaka 2023, lakini alikuja kugombea. Watanzania wanatakiwa wafahamu kuwa miongoni mwa madhara watakayoyapata ya fedha zao kutunzwa na mtu ambaye sio mwanachama, sio mfanyakazi, huyu mtu anaweza kaondoka. Haya mambo niliwahi kuyaongea mbele ya waandishi wa habari tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023, nilishauri pale Dodoma. Vile vile niliwahi ongea na waandishi wa habari tarehe 7 mwezi wa kwanza, lakini matokeo yake nilibambikiziwa kesi tarehe 23 mwezi wa kwanza, nilibambikiziwa kesi ya kuvunja ofisi ya CHAKUHAWATA. Tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2025 nilikamatwa na kupelekwa Dodoma, nikabambikiziwa kesi ya uhalifu wa mitandao. Kwa hata hivi leo ninavyoongea na waandishi wa habari, huenda kesho nikakamatwa, nikatumiwa polisi, nikabambikiziwa kesi